Asante sana. Si anajua Kiswahili? Ama hiyo Kiswahili yote si mmesikia? Si amejaribu? Sasa arudi kama amejua Kiluhya. Mimi nataka kuambia wazee wa hapa, tafutie mzee akuwe anamfundisha hiyo mambo ya Msangalile, anakaa namna hiyo namna hiyo na wanaendelea. Hey, lakini nyinyi mnasema nyinyi ni wajane. Lakini mbona sura inang'ara hivi? Ama muko na Yesu? Yesu na Modesta ndio inafanya sura inang'ara. Hey, hata wazee wanasema hao ni widower. Lakini naona ni kama wamepata mtu anawapigia pasi namna hii. Modesta ndio dawa. Ndio amejua hii mambo yote. Wangapi wanapenda Modesta tena? Nione kwa mkono. Ai. Sasa mimi sina maneno mengi siku ya leo. Ilikuwa ni siku yetu, tuje tushikilie kina mama, na mimi niseme chama cha ODM tangu siku za baba. Baba alikuwa ameshikilia kina mama na uongozi wa kina mama. Hata mama wetu Ida Odinga ameshikilia uongozi wa kina mama. Mimi ndio leo nisimame hapa kama governor na national chairperson wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD ni baba ndio alisema ya kwamba wamama washikiliwe, kwa sababu wamama wanaweza pia kufanya kazi ya uongozi. And wazungu walikuwa wamesema what a man can do better, si ndio? Hiyo ndio gurudumu tunasukuma. Kwa hivyo mshikilie Mama Modesta na endelee kusonga mbele. Na mimi pia kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama hichi, chama chetu cha ODM, juzi tumeadhimisha miaka 20 tangu chama ianzishwe. Baba amekaa na sisi katika chama ikafika miaka 20 ndio akaaga. Na chama chetu ni chama cha kitaifa, si chama cha sehemu moja ya nchi. Ukitoka Vanga huko Kwale mpaka Todonyang huko Turkana, ukitoka Tana River ufike hapa Kakamega mpaka Nyatike huo Torumo huko chini, utapata chama cha ODM. Na chama iko na serikali 15 hapa Kenya. Serikali ya Kilifi ni ya chama cha ODM. Serikali ya Turkana, serikali ya Tana River, serikali ya Kajiado, serikali ya Busia, serikali hapa Kakamega, serikali ya Vihiga, serikali ya Homa Bay, serikali ya hiyo ni serikali yote ya chama cha ODM. Na sisi watu wa hapa mkoa wa Magharibi wameshikilia hii chama zaidi, na walishikilia baba kama mmoja wao, kama mtoto yao hapa, kwa sababu yeye alikuwa 13th generation Wanga. Ndio maana watu wa Magharibi wamefanya investment kubwa sana ndani ya chama. Na wakati umefika hata vijana wa hapa Magharibi wasonge mbele, waende wakuwe mpaka rais wa nchi ya Kenya. Ama namna gani? Na ni vipi watatafuta urais? Watatafuta urais kwa urahisi wakipitia chama cha kitaifa kama ODM. Ninyi mnaelewa? Kwa sababu kijana wa Magharibi akitoka hapa, ama mzee aende Vanga, aende Kwale, aende Mombasa, watu watakuwa wanatambua chama cha ODM. Lakini akienda na chama ya kijiji, hakuna mtu atajua huko. Kwa hivyo sisi tuko tayari kama watu wa hapa Lake, hapa Magharibi, tushikane pamoja. Pia sisi tutembee safari ya kutafuta urais ya nini? Ya Kenya. Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari? Musangarire. Hii mambo tunaelewana? Hii safari tunaelewana vile tutaitembea? Tutaitembea kama tumeshikana pamoja. Na sasa tuko ndani ya broad based government.
FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge at only 19 bob for 1 hour or 45 bob for
Ile airport ilikuwa imekwama pale, inaendelea. Kuna barabara nyingi pia zinaendelea hapa Kakamega ndani ya hii broad based. Nyinyi mnaelewa hiyo? Si mnakubali hiyo broad based inasukuma gurudumu? Na sisi kama chama cha ODM tuliingia pale ndani, na nyinyi mjue sisi watu wa ODM hatukupigia President Ruto kura. Tulipigia baba. Ama namna gani? Tulipigia nani? Baba. Na wajumbe wa ODM, na governor ya ODM, na woman rep ya ODM. Tulipigia baba kura, lakini wakati ilikuwa ile msukosuko, sisi tumekaa kwa meza pamoja na baba tukasema lazima ODM ipate mawaziri. Tukiingia hiyo nini. Na mawaziri wale ambao tuliwapata, mmoja wao ni kijana wa hapa, mzee wa hapa, anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na sisi tulichomoka kama chama na hao ministers tano. Joho ako huko kule Coast, Askul ako kule Turkana, Mbadi ako hapa, Wandayi ako pale, Oparanya ako hapa. Sasa nyinyi wanachama, wapi wanachama wa ODM ambao wako hapa? Nataka kuona tena kwa mkono. Kama ule wakati ndio hatukupiga kura na tulipata mawaziri watano. Sasa hii tukienda katika makubaliano ndio tujue safari hii yetu inaenda mbele namna gani. Si unaona lazima tutoke pale na vitu mingi zaidi kama tukipiga kura pale ndani. Ndio maana sisi tunasema tuko broad based government, tutakaa pale, lakini hii mwaka ambayo tunaenda kuanza lazima watu wakae chini, tuweke vitu kwa meza, tuseme ODM tutapata hizi, ile company nyingine itapata zile, na tujue katika hizi za ODM Western inapata ngapi, Nyanza inapata ngapi, Coast inapata ngapi, nani inapata ngapi, na ndio tusonge mbele pamoja. Wangapi wamekubaliana na hiyo? Nione kwa mkono. Hiyo ndio safari ambayo tunaenda kutembea. Kama chama lazima tujijenge, tukae ngumu, tusonge mbele kama tunajua ni nini iko kwa meza, na ile ambayo iko kwa meza lazima igawanywe kwa watoto wote wa OD. Mimi nimemaliza mambo yangu, nilikuwa nataka nichange. Modesta niliambia nataka kununua tent, nafanya gani? Widows wako hapa, nini iko hapa. So wacha mimi nataka nikimaliza kuchanga nataka kuona nyinyi wote hapa nje tucheze kidogo. Mimi napenda kutoto tutu. Ngoja. Weka hiyo muziki kidogo. Hukuja mnionyeshe kama nyinyi mnajua hii story.